Haya mambo yanaweza kawa yalianzia mbali, sema sisi tu ndo tuliweka pamba masikioni, tulivaa miwani ambayo ni ambao haionyeshi mbele, ndo maana tukashindwa kugundua mambo. Huenda Harmonize na Posh Queen ilianza muda kidogo, but I'm trying to guess cause nimeangalia interview moja hapa ya the MVP Lil Ommy pamoja na Posh Queen. According to this interview, Posh kuna namna fulani hivi alikuwa na ukaribu na Harmonize. Actually yeye mwenyewe anasema Harmonize ni rafiki yake, lakini kuna kitu aliandikaga inaonyesha kama yeye pia alienda gym kukutana na Harmonize. Hebu isikilize kwanza hii interview, alafu nitarudi kukuelezea namna gani ambayo mimi nimeielewa. But isikilize kwanza.
Mtu maarufu. Hey, mi bwana, mi napenda hela. Kwa my crushes, watu yani crush wangu hawezi kuwa sijui, kwa kweli hamna.
Oh, yeah.
Sina
Kwa yani hamna mjamaa mbongo ambao unaona like labda ni celebrity afu yuko loaded na mzigo, talking about the fact wanapenda pesa?
huo ambao unanifanya kabisa yani niwe nachanganyikiwa na mwaza, hapana.
Really? Kwa Harmonize ilikuwaje? Kwa sababu kipindi kile ambapo zilitoka rumors za kwamba like Harmonize ameachana na Kajala and then akakutana sijui na Feza Kessy gym, ikaonekana ni kama wana date, alafu kuna kama story kama caption, no, actually it was a video clip uliifanya ukasema kama vitu vinatokea gym basi tutakutana naye huko huko gym.
No. Well, Harmonize ni rafiki yangu. He's like a very good friend of mine. So I was just teasing. Yeah, I was just teasing.
Okay, it was just to joke and stuff.
Yeah, I was just joking. Rafiki yangu.
Oh yeah. Oh really? Umesema kwamba una
That's right. Hicho ndo nilichokuwa nakizungumzia. So huenda ilianza mbali kwa sababu nikiangalia hii interview ni muda mrefu, yani ni ya mwaka jana, na haya mambo yametokea mwaka jana mwishoni. Je, what if yalianza muda sema Saba amegundua mwishoni mwishoni mwa mwaka jana, au naye Saba aligundua muda ila alikuwa hajajiridhisha, sijui. Lakini kama umesikia vizuri hapo ni kwamba kipindi ambacho Harmonize aliachana na Kajala na ikaonekana kama yuko na Feza Kessy, I mean Feza Kessy, inaonekana kama walikutana gym. Na, tena ni mtu wa gym gym. So huyu Posh akasema kama mambo yanafanyika gym basi tutakutana naye huko huko, alafu mtu ni rafiki yake. Why would you say that? Why would you say that, Posh? While sio rafiki yake tu, ni shemeji yake. Hiyo ilikuwa ni red flag, sema hatukuizingatia kwa sababu macho yetu, masikio yetu alikuwa busy kuangalia vitu vingine, lakini it was a red flag. But kwa sababu hatukuzingatia, acha mimi nikufungue macho sasa hivi. Kumbuka as we talking right now, Harmonize na DJ7 hawako sawa na wameacha kufanya mpaka kazi pamoja, which is ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5, you understand? Huyu nani Seven anaanza kusema wanaomuumiza ni watu wake wa karibu, ushauri mwingi, wanamtaka mkeo, lakini sasa Posh hakuwa mke wake. For the record, Posh aliolewa na Nigeria. He was his, I mean, she was his woman, not wife. The difference between wife and girlfriend, that's far, but not that far, but far. But Seven alilalamika hivyo. Hajatokea moja kwa moja mtu kati ya Posh na Harmonize kuclaim kwamba yes, they are dating, but it was because of, yeah, I mean, I don't know. I don't know what to say, but bado tuko njia panda hapo, hatujui sasa Seven, are you okay? Is that true? Lakini pia hatujui kama ilianza muda mrefu au yani ilikuwaje au ndo meant to be, I don't know. Lakini tunaona mara Posh kaweka viclips juu ako mbuga za wanyama, mara Harmonize hajasema chochote. As we know, Harmonize ni mtu wa show business, hajafanya showbiz yoyote kwenye hii situation yake. So bado we wonder, oh Lord, we wonder what happened and what's going on, unajua eh?
Lakini pia as we talked yesterday, nilikuwa namwambia Ricky kwamba mimi I wasn't sure kama Harmonize atupii jicho kwa Posh Queen kipindi ambacho alikuwa around him na yuko na rafiki na mfanyakazi wake, rafiki yake pia. I wasn't so sure kwa sababu I knew Harmonize, we all know, kwa sababu yeye mwenyewe huwa anasema Harmonize anapenda wadada ambao wamejaliwa mashallah huku nyuma, na anasema yeye na hivyo vitu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Alafu kuwa around, yani ni sawa sana kumpatia fisi bucha akulindie, au mbuzi wako kafa unamweka kwa muuza supu, afu nyama siku hiyo haipatikani. What do you want? Unataka kukimbia na una break? What do you expect? Bongo Kongo kwa Thabo Mbeki. Okay, nimemtumia na darasa pia. So hii alimletea tu majaribu bwana teacher kwamba you know what, I know what you like, but I have my girl. She have everything you like, but you won't get her. And he got money. Harmonize ana hela za kusema anamtunza mwanamke. Though Posh according to yeye anasema hajaona superstar ambaye ana pesa ambazo yeye anazitaka. Yani yeye anapenda pesa. Kwa hiyo hawa masuperstar wa Bongo hajaona mwenye pesa ambazo zinaweza kumkidhi. Na situation ya Harmonize, yeye na Harmonize ni marafiki tu. Nafikiri hata tukikutana nao sasa hivi tuseme tupige nao story, story itakuwa ni moja. Atasema kwamba wao ni marafiki tu. I'm praying very hard nipate interview na Harmonize au Posh Queen au DJ7 au both of them, waseme situation ikoje. Unajua hakuna mtu aliyetupa maelekezo ya kunyooka. Hizi ni zile post za DJ7 and then Wanyabi wakaanza kutuambia boss kaondoka na goma lake, so it is what it is. But kwa hiyo interview ulioisikia, unahisi haya mambo yalianza muda mrefu sana au mi naweza great mambo? Kwa sababu the interview says a lot, like kila alichokipost be Posh Queen, Malkia Posh, kina suggest kabisa hiki kinachoendelea sasa. I don't know what it started, but naamini natamani kama iwe uongo, kwa sababu that's bad kutoka na mwanamke wa rafiki yako, wa mtu wako wa karibu actually, kwa sababu yule ni boss na nini. Ah, that's bad. I don't know watu wanachukuliaje situation, lakini situation sio rahisi kwa kiasi hiki kama inavyoonekana, but it's all good, we will be fine, right? I hope we will be fine. Lakini kama una tabia kama hizo, you better stop, and you better stop now, 'cause it's not healthy. Hazina afya kabisa kwenye afya yako. So don't do that, don't do that. Ili wewe uwe na afya nzuri, ili rafiki zako pia wawe na afya nzuri. Don't do that bana. You are better than that. Hata kama mtu ana makalio makubwa na wewe unapenda, jicontrol bana. Kuna leo na kesho, you understand? Anyways, mi naitwa Sarafina Jerry. Yes, that's my name. Mi ni Bintu Jerry. Una lolote, drop your comment. Mimi naomba niende. This is how I'm rolling. This is how I'm rolling. You know what it is. Bye bye.